Stori kubwa kwa sasa katika upande wa burudani ni ishu ya Diamond Platnumz kuwa nominees katika tuzo kubwa duniani za BET. Sasa watu mbalimbali wamejitokeza kumpongeza na kumwombea kura kwa wapiga kura wake wote waweze kumpigia kura na hatimaye tuzo iweze kuja nyumbani Tanzania. Na hata dada wa taifa Mange Kimambi uvumilivu umemshinda na ameweka Utanzania mbele na kusema kwamba Diamond Platnumz anastahili kushinda tuzo hii, na ameweza kumpongeza na kusema kwamba unastahili kwa sababu makubwa uliyofanya katika muziki kwa mwaka huu yameonekana, kwa hiyo ni bora tukupigie kura tuzo iweze kuja nyumbani Tanzania. Lakini mbali na hapo, kama ambavyo unamjua Mange Kimambi si mtu wa kuishiwa mambo, amempongeza kwa kuweza kuwa nominees katika tuzo hizi za BET, lakini mbali na hapo ameamua kumchana kumwambia kwamba kuna baadhi ya utoto inabidi auache ili kuweza kuenda mbali zaidi na kuweza kufanana na wale wasanii ambao amekuwa akijilinganisha nao, haswa pale ambapo alitajwa na jarida la Forbes. Amemwambia kwamba hastahili kuweza kupigania kuingia katika ile list ya top 10 ya wasanii matajiri barani Afrika kutokana na utoto alionao, mali alizonazo hadhikizi kuweza kuwa pale, na hata kama anazo lifestyle yake itakuwa inamwangusha. Kuna mengi sana ambayo Mange ameyazungumza kuhusiana na Simba, tukaona Simba tuweze kukujuza. Nataka nikusomee kile ambacho dada wa taifa Mange Kimambi amekiandika ili tuweze kwenda sawa katika hili, na kuandika kwamba well deserved na kumpigia makofi, kisha akaendelea kwa kuandika, kwa kuangalia ile listi BET watawapa wa Nigeria sababu wana ushawishi mkubwa, ila kwa huu mwaka uliokwisha Diamond Platnumz ana deserve kushinda tuzo hii, and this is coming from a committed Diamond hater, yani mimi, akamaanisha me, so believe in the deserve to win. Kwa hiyo anaamini kwamba anastahili kushinda. Mange anasema hii inakuja kutoka kwake ambaye ni haters mkubwa wa Diamond Platnumz, lakini kwa makubwa ambayo ameyafanya Simba kwa mwaka uliokwisha, basi anastahili kushinda tuzo ya BET. Ndicho ambacho Mange alikuwa amekiandika. Baada ya kumaliza kumsifia na kutujuza kwamba anastahili kushinda tuzo ya BET, aliamua sasa kufunguka yale ya moyoni ambayo alikuwa ameyatunza yakimuhusu Diamond Platnumz, mengi mazito na makubwa. Aliandika hivi: halafu kuhusu Forbes mdogo wangu, kwa Afrika wala sio kwamba wanaangalia bank statement, sometimes wanaangalia lifestyle tu. Wale wasanii waliowekwa tu juu, ukiangalia tu social media zao unaona lifestyle zao wanazoishi. Mwanamuziki wa Nigeria humkuti na gari ya Japani, wako na Majiwagon, Marorois, wako na Maserati mpaka wanaamua kuziimba Maserati, Girl Hope in Maserati. Kutwa wako na designer things, mijengo yao ni balaa, halafu sio wa kupanga. Sasa wewe mdogo wangu, mtu ukiangalia insta yako tu, lifestyle yako, anahisi huna hela ndefu. Wanawake zako hata siku moja sijawahi ona unawaingiza Chanel au LV kuwafanyia shopping. Wanao hatuwaoni na maguchi, wakivaa Gucci basi ni Gucci za Muna Love. Kweli mtoto wa tajiri anayestahili kuwa juu kwenye listi za Forbes atavaa Gucci za China kweli? Forbes hawajakuonea mdogo wangu. Davido alikuwa anamfanyia shopping Chioma huko Gucci, Chanel na akamnunulia bonge la pochi. Wanawake dunia nzima wakaona wivu lifestyle Davido aliyompa Chioma. Sasa wewe mdogo wangu ukihonga dem ni gari ya Japani, tena sio ya maana, tena used miles zimezidi laki, tena sometimes unamtapeli hata humpi kweli hiyo gari ya Japani kama ulivyofanya kwa Tanasha. Sasa waangalie wale wa Nigeria, ni balaa tupu. Akihonga dem gari ni gari kweli, kila mtu anakaa chini. Sasa mdogo wangu, wewe mwenyewe tu huna gari ya kufanya watu waumize vichwa kama gari wanazoendesha wale wenzio waliokuzidi kwa listi. Mpaka leo unavaaga raba za Fila. Wale kina Wizkid hata walipe dola laki havai Fila. Sisemi kwamba uchezee pesa zako au ujibane ili ufanye hayo niliyoyasema, ila najaribu tu kukuelezea why Forbes wamekudis. Na Forbes hata wakisema wafuatilie Wasafi FM na Wasafi TV, wanakuta mtu mwingine ndio main owner kushinda wewe. Jeuri yako ya pesa bado haijaonekana, ila jeuri ya kujisifia una pesa kwa mdomo ndiyo unayo mdogo wangu. Ila usivunjike moyo, kwa standard za kibongo wewe ni tajiri, maana Tanzania ukiwa na VX2 au X6 wewe ni milionea. Then akawa ameishia pale kwamba maana Tanzania ukiwa na V8 au X6 wewe ni milionea. Kwa hiyo Diamond Platnumz jeuri ya kutajwa na Forbes yenye utajiri mkubwa hana, ila jeuri ya kujisifia kwenye mitandao na kutuaminisha ni tajiri anayo.
Kwa maana Tanzania ukiwa tu na gari hizo ambazo amezitaja tayari wewe ni milionea. Ndicho ambacho Mange alikuwa amekiandika. Mange alikuwa akijaribu kuweza kumjuza Diamond Platnumz na kuambia mashabiki wa Diamond Platnumz anastahili kuwa nominees katika tuzo za BET kwa makubwa ambayo amefanya katika muziki kwa mwaka ulioisha na mwaka huu pia. Lakini pia akasema kwa ile list aliyoiona basi tuzo itaenda Nigeria. Kuna neno pia alilisema hivyo, akasema kwa sababu wa Nigeria wana umoja sana na hata kwenye kupigana kura watapiga kwa wingi. Tumeona pale kwa upande wa Nigeria kuna Wizkid lakini pia kuna Burna Boy. Kwa hiyo wa Nigeria watajitoa ili kuweza kuipeleka tuzo nyumbani kwao, either ikawe kwa Wizkid au ikawe kwa Burna Boy. Sasa kwa Tanzania pia yuko mtu mmoja tu ambaye ni Diamond Platnumz. Mange akasema kwamba kutokana na umoja walionao wa Nigeria basi anahisi ile tuzo itaenda nchini Nigeria, lakini akasema anastahili kabisa kushinda ile tuzo na ikaja nyumbani Tanzania. Na hiyo ni kwa mujibu wake yeye, haters wake, mtu ambaye alikuwa hamsupport, lakini kwa makubwa aliyoyafanya anasema anastahili. Kwa hiyo hakuishia pale, ndio akaja kuanza kumueleza hayo ambayo nimekusomea kuhusiana na Diamond Platnumz kuweza kulalamika Forbes kuweza kumweka katika zile stupid list zao, kumweka nambari 28 kwa matajiri wasanii barani Afrika, jambo ambalo halikumpendeza kama Diamond alistahili kuwa nafasi za juu, na akawaambia wakati mwingine waweze kumgugo kuona kwamba anastahili kuwa nafasi ya ngapi. Kwa hiyo Mange pia amemwambia unajisema ni tajiri, lakini sijai kuona umepeleka mwanamke wako kwenye brandi kubwa duniani kununua pochi, kununua vitu vingine, kila siku watoto wako wanavaa Gucci za Muna Love nini, vitu kama hizo. Akawa anamueleza Diamond Platnumz. Tupe maoni yako katika hili ambalo Mange Kimambi ameliandika kwenda kwa Diamond Platnumz na kuweza kumwagia sifa kwamba alistahili kabisa na si kwamba wamekosea BET kumweka katika nominees ya tuzo hizo, anastahili, na kama nguvu kubwa ikifanyika basi tunaomba tuzo hii ije nyumbani Tanzania, na nina imani hivyo pia tuzo itakuja nyumbani Tanzania. Ni sisi tu wa Tanzania kuamua kujitoa kumpigia kura kwa wingi ili kufanikisha tuzo kuja nyumbani na kuweza kuleta heshima kwa taifa letu la Tanzania. So drop comment yako katika hili utuambie unachukuliaje ujumbe wa Mange Kimambi, then tutapita na comment yako sababu comment yako ni ya muhimu na ya msingi sana. Mimi naitwa Fatma, wakati mwema, bye bye.